Mashirika mawili ya kidini yamesambaza vyakula vya misaada kwa wakimbizi wa ghasia za baada ya uchaguzi walioko Turkana, kama anavyotuarifu mwandishi Cheboit Emmanuel.
Zaidi ya wakazi 1,000 ambao ni waathiriwa wa machafuko ya ghasia za baada ya uchaguzi wanaoishi Turkana katika kijiji cha Kanan wamenufaika na vyakula vya msaada vilivyoletwa kwao na wadhamini wa redio ya Kikristo ya Keokon FM kwa minajili ya kuepusha na makali ya njaa inayowakabili.
Ngojeni wale sijawekea mafuta. Unafungua kitu yako.
Wakazi hawa ni wale wanaoishi katika kambi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani Turkana.
And this time around we decided to come to the biggest IDP camp in Turkana so that we can reach the community and see the locals and see the problem that these people are facing.
Kwa kuwa wakazi wa kambi hii wanakosa maji safi ya kunywa karibu, mkurugenzi wa Ekeyokon Radio amesema kama stesheni watawachimbia visima viwili vya maji katika eneo la Kanan IDP.
I met a couple of few, I met a kid, 10 years old, taking care of their household. The parents are not there, the mother is not there, the father is not there, and it's heartbreaking to witness scenes like that.
Huku hayo yakijiri katika eneo la Turkana Kaskazini, maeneo ya Kang'arukia, kundi la Kiislamu la Al Mumin Foundation ilijumuika kuwapa wakazi vyakula. Kang'arukia ni eneo lisilofikika kwa urahisi sababu ya barabara mbovu na umbali wake. Sheikh Haji Salim Naita wa Lodwar Islamic Center anasema kama dini wataendelea kusaidia wakazi wakati wa njaa.
Kila household hapa inapata bundle moja ya unga ambayo ni 24 kgs. Pia familia moja inapata mahindi kilo 17, maharagwe kila mtu anapata kilo 6 na chumvi ambayo kwamba ni 1 kg ya chumvi kwa kila mtu mmoja.
Vyombo vya habari katika kaunti ya Turkana vimetakiwa kuanzisha vipindi vya kuelimisha jamii kuhusu athari ya ukame na jinsi ya kujinasua na baa la njaa.
As a radio station, we are going to start agriculture programs where we'll be educating the community on agriculture. Okay, we're giving them agriculture information where they can, which will impact them positively.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Kanan IDP, kaunti ya Turkana.